Katika eneo la Chuda mjini Mombasa, pwani ya Kenya, ninakutana na Zahida Slim mwenye umri wa miaka 24 ambaye anaonekana kufanya kazi zake kama kawaida. Lakini nyuma ya tabasamu lake la nje, anapambana na vita vya ndani katika akili yake. Anajishuku sana na kukosa kujikubali, ingawa amekuwa akifanya kazi vizuri katika majukumu yake. Anaamini kwamba ikiwa atajikubali vile alivyo, itakuwa kama anajidanganya. Na hii ni hali inayofahamika sana kama imposter syndrome.
Kama saa hii, yani mimi nafanya mentorship ya high school students na huwa na post kwa mitandao. Sasa ile nikipata audience ya nje ikawa inaniambia, "Oh, unafanya kazi nzuri," naanza kujishuku, nasema, "Ah, kwani nyinyi mwaniona kazi ninayofanya? Kwani nafanya kazi nzuri?"
Imposter syndrome ni kilele cha hisia za kisaikolojia ambapo mtu anahisi hafai mafanikio yake na anaamini kuwa ni udanganyifu tu anapokuwa katika nafasi anazoshikilia.
Ni hali ambayo mtu huwa anajikataa, anajiona kama anajidanganya kwa yale mambo anayofanya, ijapokuwa ni mambo anayofanya kwa usahihi na watu wanaona yale matarajio ambayo anatakana yeye kuonyesha, na watu wanamkubali to a point kuwa anakuwa a very big inspiration kwa wengine, lakini kwa sababu ya hali kama za kutojiamini, uoga na kujishuku, mtu anajikataa na hajiamini kama yeye anaweza kufanya lile jambo ambalo amefanya ama kuwa katika ile nafasi ambayo yuko kwa mfano ya kazi.
Kulingana na mshauri nasaha huyu, hakuna chanzo kimoja cha tatizo la imposter syndrome. Badala yake mambo mengi huchangia, ikiwa ni pamoja na malezi na mazingira ya utoto, tabia za kibinafsi, majukumu mapya na mengi zaidi.
Huweza kuletwa na kitu tunaita childhood trauma, matokeo ya mtoto aliyopitia akiwa katika udogo wake. Ni matokeo gani haya? Matokeo mengi kama haya huweza kusababishwa na malezi ya mtoto. Endapo mzazi atawalea watoto wawili au zaidi na yupo mtoto mmoja ataweza kufananisha na mwingine, basi huweza kupelekea mtoto kudevelop hii kitu tunaitwa imposter syndrome. Vitu vingine ni kama child abuse. Kwa mfano, mtoto anapobakwa, mtoto anapo undergo sodomy na mengine mengi, yule mtoto inajengeka katika akili yake kuwa hivi ndo nilivyo na hivi ndo nitakuwa.
Hata hivyo, hakuna haja ya kukata tamaa. Kuna njia nyingi za kukabiliana na imposter syndrome kwa kutumia mbinu mbalimbali za kisaikolojia na mazoezi ya kujenga ujasiri.
Mtu aweze kushirikiana na wenzake, mtu aweze kujuana na watu tofauti tofauti, yani building connection. Ndo endapo inatokea kuwa lipo tatizo ambalo wewe unalo kibinafsi, unaweza kuliongelea na mwenzako, unaweza kutoa ili kuavoid ile stress, inaweza kufunguka, na kufunguka kule kunaweza kubuild confidence, kufunguka kule kutapelekea wewe kutoogopa lolote, kufunguka kule kuna build wewe kujiamini.